Sasa tuna mambo ambayo nataka kuzungumzia mambo kama matatu hivi. Moja ni migogoro ya ardhi iliyokithiri. Mbili ni migogoro ya wafugaji na wakulima. Tatu ni migogoro baina ya viongozi nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Sasa hiyo lazima tukubaliane kwamba migogoro ya ardhi ya Morogoro mingi ni ya kujitakia wenyewe. Nimejipa muda wa miezi mitatu kukaa kama mkuu wa mkoa wa Morogoro na kuyaelewa na kuyasoma, lakini mingi ni migogoro ya kujitakia. Sehemu yetu sisi kama viongozi kuyaona haya migogoro na kuyatafsiri na kujua huko mbele ya safari yatakuwa ni migogoro ya namna gani. Sasa mimi nataka niseme kabisa kwamba kusema kweli katika hili hii masuala ya migogoro ya ardhi nimeiangalia na nimebaini kwamba migogoro mingine migogoro ya kutengeneza, haswa kwa viongozi. Sisi wenyewe tunakaa na viongozi kwenye ngazi za vitongoji, vya kata, vya vijiji, vya nini, wanatengeneza. Sasa naelekeza kwamba kwanza kila wilaya, kamati ya ulinzi na usalama ya kila wilaya ikafanye tathmini ya migogoro ya ardhi ndani ya maeneo yake. Tunakuwa na migogoro ambayo inatengenezwa na watu, alafu ina spiral out of control, inaleta sifa mbaya kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Hakuna mgogoro unaotoka kwa Mungu. Ndio nakumbuka nilisema hiyo nilipokuwa mkuu wa mkoa wa Tanga, watu wakashangaa kidogo. Nilisema hakuna mgogoro ambao unashuka kutoka mbinguni au kutoka huko kwa Mwenyezi Mungu na kushushieni mgogoro, hakuna. Mgogoro tunatengeneza wenyewe sisi hapa. Sasa tufike sehemu tukubaliane nani anatutengenezea migogoro, tujuane wenyewe kwa wenyewe, tusifichane. Kuna mtu anatengeneza migogoro. Watu wana ardhi wamegawa, wametengeneza ardhi yao, wewe unakuja, wewe ndio mwenyekiti wa kijiji, wewe ndio mwenyekiti wa kitongoji, si nini, unasema hili eneo lote, unaanza wewe kuita watu na nini na nini na nini. Ni mtihani. Watu wakujue basi kwamba umekuja, umejieleza, umetoa maelezo. It's fine. Na utaratibu huu ndio unaotumika miaka yote jamani. Unataka kwenda kununua shamba, unakwenda unanunua shamba sehemu, unajieleza, wananchi wanaelezwa, wanaambiwa madhumuni ya bwana kuja hapa na kadhalika, anataka kuja kufanya shamba hivi, anataka kuja kulima miwa, anataka kuja kulima whatever. Lazima. Huko Mlimba sio huko kuna mgogoro mmoja wa mofu huko wa shamba la mwekezaji. Juzi ameua mlinzi wa hilo shamba. It can't happen. Mahakama imeshatoa maelekezo kwamba bwana huyu bwana alikuwa na shamba lake na kadhalika na nini. Of course nyinyi mna wajibu wa kusema Kwa tafsiri yote labda inaonekana hapa mahakama labda ushahidi uliopelekwa labda umewaingiza chaka au nini au kadhalika na nini na nini. Basi tupate comments zenu, sio kamati ya ulinzi na usalama. Mpaka nafika sehemu wananchi wanaanza kujichukulia hatua na kadhalika, sisi tuko wapi? Sasa mimi nimefika sehemu sasa, hapana, hii migogoro ya ardhi ina sura mbaya. Lakini kote ukiangalia kote ni migogoro ya kutengeneza. Everywhere you go. Yote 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 ni migogoro ya kutengeneza. Na lazima kuna watu ambao wananufaika na migogoro hiyo. Kimya kimya. Kwa hiyo naomba tufanye tathmini ambayo itasimamiwa na madisi na ambayo itaratibiwa na madedi wote. Dedi unaratibu mgogoro huo. Dedi unahusika. DC akisema tunaenda na kamati ya ulinzi na usalama, tunaenda na afisa ardhi, tunaenda na nani, dedi huo ni mzigo wako. Migogoro ya wafugaji na wakulima. Hii sasa imefika sehemu imekuwa ridiculous really. Jana Doma Wiki gani sijui ile Ngerengere ameuawa mtu, juzi Kilosa, yani how? Sasa tufike basi sehemu tukubaliane kwamba kila mtu awajibike na eneo lake. Jambo moja ambalo wote tunalijua kwa uhakika, shamba halihami. Kwa hiyo kama mkulima ana eneo lake hapa, analima hapa, na ni eneo lake ambalo lina umiliki wa kwake wa kihalali ama wa kiasili ama kwa kununua ama nini, ukitoka huko wewe na mifugo yako ukaingia mule, ni trespassing, wewe umemfuata yeye. Sasa hapo pana jambo moja, mifugo hairuki kama ndege. Kundi la ndege 200 wametua kwenye shamba la mtu juu. Tangu wanapokuja, tangu wanapopita, tangu wanapokwenda, lazima wamepita sehemu wanaonekana. Kwangu mimi hili ni jambo la kuu. Tukifika tukakuta mifugo iko kwenye kijiji cha Dakao Mvomero, si tunakufa na kiongozi wa Dakao, diwani, mtendaji kata, tarafa, na all of them they should know. Wote wanatakiwa kujua hii mifugo ilifikaje fikaje hapa. Sasa kuna watu ambao kidogo tunaishi kwenye jamii ambayo sasa hivi kuna watu kila jambo jema ambalo litajaribu kufanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan watajaribu kulipindisha tu. Tunaishi na watu hao. Wanaishi kwa kutaka kutengeneza majanga, ndio kiki zao wanapata hapo. Sasa watakwambia kwamba mkuu wa mkoa wa Morogoro akataa mifugo Morogoro. Subhanallah wa bihamdi. Naanzia wapi? Mifugo inayoratibiwa na kusimamiwa sawasawa ni uchumi mkubwa sana kwa mkoa wa Morogoro. Lakini mifugo ambayo hairatibiwi, haina kichwa wala miguu, haina mwenyewe, ni disaster kwa mkoa wa Morogoro. Niulizeni kwa nini? Mkoa wa Morogoro ni mkoa wa kilimo. Watu wakiacha kulima kwa sababu ya kuogopa mifugo, tunajitengenezea mtihani mkubwa sana.